Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Februari 15 mwaka wa 2025. Habari zetu za asubuhi leo nini tunakuandalia? Kila ambacho tunakuandalia ni hali ambayo inaendelea kuwa mbaya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa sehemu zake za mashariki, nafasi ambako RDF jeshi la Rwanda, M23 kama AFC wanaendelea kusonga mbele na kuweza kuleta wasiwasi pamoja na msukosuko mashariki mwa nchi. Kwa nini RDF, M23, AFC wanaendelea kusonga mbele kwa kasi kwa namna hiyo? Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News, tunakuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ndugu mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alikuwa huku Munich nchini Ujerumani aliweza kurejea nchini baada ya kuona nchi inakwenda mrama, baada ya kuona machafuko yamekuwa mengi nchini mwake, na vivyo hivyo kulikuwa au kuna kikao kinachoandaliwa mjini Brazzaville nchini Kongo kwa ajili ya kuweza kutathmini hali ya usalama kadiri inavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kikao hicho ni kwa ajili ya kutizama jinsi gani kuweze kupatikana suluhisho kwa huo mzozo unaoendelea kuichafua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku nchi ya Kongo ikiituhumu Rwanda kuivamia nchi yake. Nini kabisa kinachoendelea? Nachokuomba mtazamaji, wewe ambao bado hujasubscribe, tizama upande wa kulia, yaani upande wa kuume, utaona kuna alama ya kengele. Piga pale kwenye alama ya kengele, hiyo ndo kusubscribe, yaani hapo utakuwa umediabone. Tizama tu upande wa kuume, na vile vile utaona nafasi wanaandika subscribe, unakanyaga pale, mambo ni poa. Ukikanyaga hapo wanaandika labda sabone, gusa hapo, mambo ni poa. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, usikose kulike, usikose kuacha comment yako, usiache vile vile kushare, yaani kupartager kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa sana kwa idhaa hii ya Kuna Nini News, itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Naam, nini basi ambacho tutachambua leo? Hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiukweli, bila unafiki, inaendelea kuwa mbaya. Hata imemletea hasira kubwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hata ziara aliyokuwa nayo huko Munich aliweza kuikata ili arejee nchini mwake. Ikiwa haitoshi, kuna kikao kingine kilichoandaliwa ambacho kinahitaji kupata suluhisho kwenye nchi jirani ya Congo Brazzaville, na hivi kutakiwa aweze kushiriki rais wa nchi huyu kasusia kuona hali inavyoendelea nchini mwake. Cha ajabu, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameona ya kuwa kinachoendelea Kongo si Rwanda peke yake. Kwenye kauli aliyoitoa aliyosikika kupitia vyombo vya habari mbalimbali ni kwamba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema vita vinavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kwamba ameitaja moja kwa moja Rwanda kuivamia nchi yake, ijapo amemtaja Paulo Kagame rais wa Rwanda kuvamia nchi yake, rais wa sasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuishia hapo. Kwa leo, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesikika kusema vita vinavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tena kwa kasi kubwa, anayeongoza vita hivyo vya RDF, AFC yake Corneille Nangaa pamoja na M23 si mwingine bali kuna mkono, yaani anayeongoza vita hivyo ni rais mstaafu, yaani aliyekuwa rais wa nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo si mwingine bali ni Joseph Kabila. Habari tulizo nazo zasema wazi kwamba baada ya kumsikiliza alivyotamka rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Tshisekedi, kwa hali anayoiona vita vinavyokwenda kwa kasi, amemtuhumu na kumtaja rais mtangulizi wake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliyepeana naye madaraka, waliyegabiziana naye madaraka, ndiye anayeendesha vita vinavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa maeneo ya mashariki, baada ya kuanguka kwa mji wa Goma ambayo ndiyo maskani ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Kando ya hapo, hao RDF jeshi la Rwanda, AFC yake Corneille Nangaa, M23 yake Bisimwa. Ndugu mtazamaji, kile utakachofahamu, waliendelea kusonga mbele na kuendelea kuviteka vijiji, vitongoji, sehemu na sehemu hadi kuelekea mkoa wa Kivu ya Kusini. Na habari tulizo nazo zafahamika wazi kwamba ni tangu siku ya Ijumaa uwanja wa ndege wa Kavumu unaopatikana sehemu za kaskazini mwa mji wa Bukavu uliweza kuanguka kwa wapiganaji hao wa jeshi la Rwanda RDF, M23 kama vile AFC yake Corneille Nangaa. Ikiwa haitoshi, hali ilikuwa ya wasiwasi mkubwa kwenye maskani ya mkoa wa Kivu Kusini ambao ni mji unaojulikana kama vile mji wa Bukavu. Mji wa Bukavu mambo yalikwenda mrama tangu asubuhi, baridi ikawa nyingi. Mnamo saa za jioni, barabara upweke ukaanza kuonekana, watu wakawa wenye baridi na wengine wakaanza labda kuondoka mapema. Acha ajabu ni kuwa habari tulizo nazo, kuna risasi zilizosikika katika mji huo wa Bukavu jana jioni. Sasa nani alipiga risasi hili? Nani alipiga risasi hilo? Fununu zazungumuza wenda walikuwa ni askari wa taifa, wengine wanasema labda walikuwa ni polisi wa taifa, wengine wanasema labda alikuwa ni adui ameingia. Hadi kufikia sasa hakuna habari rasmi zinazozungumzia kutekwa kwa mji huo au la, lakini dalili na cheche ziliyoko ni kwamba wasiwasi ulikuwa ni mwingi usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi hii. Hakuna tangazo rasmi ambalo tayari limetolewa kufahamu nini kilichoendelea baada ya wasiwasi, au kwa namna nyingine tukisema baada ya paniki iliyoshuhudiwa katika mji wa Bukavu. Na ni tangu tu mji na eneo ya Kavumu, maeneo ambako kunapatikana uwanja wa ndege, kuweza kutekwa na wapiganaji hao ambao wanapata msaada wa kijeshi, zana za kivita na vifaa kutoka nchi ya Rwanda. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, naamini wengi hujipa maswala hadi sasa Mji wa Bukavu. Ehe. Ungali bado mikononi mwa jeshi la serikali na washirika wao? Tayari adui ameingia au la? Kadiri muda unavyoendelea utakuwa umejua mengi kuhusiana na hali hii. Lakini cha msingi ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Félix Tshisekedi Tshilombo amemtuhumu rais mtangulizi wake, Rais MSTAAFU JOSEPH KABILA, kuwa mwenye kuongoza uasi unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais mstaafu ndiye anayeongoza uasi unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili Rwanda iumbishe nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiasi hiki, na Rwanda hiyo ionekane kwenda kwa kasi kubwa, wakiviteka vijiji, vitongoji na sehemu zingine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia kauli hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Tshisekedi kumtaja mtangulizi wake Rais MSTAAFU JOSEPH KABILA kuweza kuyumbisha mashariki mwa nchi, awali akitajwa Rais wa Rwanda Paulo Kagame, hiyo yaonyesha kuwa wanaoyumbisha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kauli ya Rais Félix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametajwa kuwa Paulo Kagame wa Rwanda, Joseph Kabila rais mstaafu, amesema Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Tshisekedi Tshilombo. Na habari tulizopata kwa dakika za mwisho, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Tshisekedi Tshilombo ameapa kwa udi na uvimba kusema hawezi wala hata kubali hata kidogo kuzungumza na AFC yake Corneille Nangaa au wapiganaji wa M23. Basi tuyaachie majira muda, ikiwa kuna mengine yatakayoendelea, lakini nakuomba wewe mtazamaji pia msikilizaji usiondoke kabla huja subscribe, kabla hauja like, kabla hujaacha comment yako na hatimaye kushare, yani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa zaidi. Pembeni kuna alama ya kengele, tafadhali bonyeza hapo, utakuwa umetusindikiza na kutoa mchango wako kwa channel yetu hii Kuna Nini News. Kufikia hapo sina cha ziada. Ni hayo tumekuandalia asubuhi ya Jumamosi leo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayumbishwa na nchi ya Rwanda. Kwa nini? Nani wako nyuma ya mzozo huo? Tuyaachie majira muda. Wahenga husema kadiri mambo yanavyoendana na nyakati.